Kuna barabara inayotuunganisha na hao wenzetu wa Bukoli huko, impassable, hata yenyewe haipitiki.
Na barabara ya kutoka Shibutwe kwenda Ushirika na yenyewe imechaga katika. Hivyo Mheshimiwa Mbunge, sasa tunaomba angalau zile barabara zipitiwe, zikarabatiwe, ziweze kupitika kwa wakati wote.
Inatakiwa mheshimiwa tuangalie kwa jicho la kwanza, sio la pili tena, kwa sababu kuna siku mimi nilitoka Masumbwe usiku sana, kulikuwa na mvua kubwa imenyesha, nikashindwa kupita pale na bodaboda wangu, ikabidi tuzunguke Bwelwa ndo tukaja sasa Ushirika. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaomba sana tuangalie hii barabara ya kutoka hapa Ushirika kwenda Nyasato.
Leo sana sana kilichoninyanyua nyumbani ni barabara, kwa sababu barabara zilitengenezwa, lakini baadaye mvua zimenyesha, barabara zinaonekana kuharibika. Nimepita kwenye barabara hii, ni kata ya 5, naelekea sasa hivi kata zingine, wilaya hii na kata 17. Nimemchukua injinia kwenda najiridhisha serikali pesa ilizotoa mwaka 2023 barabara kweli zilitengenezwa, lakini katika ukaguzi nimegundua changamoto zimo. Pamoja na changamoto zilizoibuka hapa, mimi naomba nizichukue tu zote, zikiwemo za umeme, zikiwemo za maji, na mimi niko na wataalamu wote ninaishi nao Masumbwe. Kwa hiyo nitawatuma waje kwenye maeneo yenu, nitawasiliana na mheshimiwa diwani ili kusudi tuweze kuwasaidia wananchi wa Ushirika. Sawa? Kweli swala la umeme sasa hivi ni swala muhimu. Nasikia mziki unavolia, ina maana kwa ajili ya umeme. Kwaona kwenye vitongoji serikali ina mpango wa kupeleka umeme kila kitongoji. Na mimi nikiri ni mbunge, nina vitongoji 15. Kwa hiyo nitakaa na diwani mdogo wangu nione ninamsaidia vitongoji vingapi ili kusudi muweze kupata umeme. Tunaelewana sawa sawa Ushirika? Cha mwisho niwaombe Ushirika, tufanyeni kazi, tuacheni majungu. Yaani midomo isitumike sana, kazi ndo tuzifanye. Sawa? Watu wanapopita pita maneno na nini, unapokuwa kiongozi unakuwa mvumilivu, sawa? Kwa hiyo ninawaomba sana nyie tulieni, na manager amesema kwamba kuna barabara ziko kwenye mpango, lakini barabara ile ameizungumza mheshimiwa diwani na mimi naungana na diwani. Barabara ni mbaya sana, japokuwa iko kwenye mpango wa lami na hatujaiweka kwenye mpango huu wa kilomita 52, si ndio? Ina maana mpaka mwaka ujao, mpaka ziishe kwanza zile ambazo zimeshawekwa, si ndio? Kwa hiyo pale mheshimiwa diwani nimeichukua ile, kuna kila sababu tutaangalia namna tutakata fungu hata kutoka kata nyingine ili kusudi pale parekebishwe, ili kusudi biashara iweze kufanyika vizuri hapo.
Kama tunavyojua kwamba wilaya yetu imebahatika kupata au baadhi ya barabara zake kuingia kwenye mpango wa kujengwa kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo barabara ya kutoka Shibutwe inapita hapa Ushirika mpaka Ivumwa ni mojawapo ya barabara zile ambazo zimewekwa kwenye mpango huo. Kwa sasa tunaanza na barabara tatu kwenye huo mpango. Kuna hii barabara ya Homorwa, kuna hii ya Masumbwe hadi Nyashimba, kuna nyingine iko Rulembela hadi Sebia, ndio ziko kwenye mpango wa kwanza. Tumekwisha kupata mhandisi mshauri tayari anaendelea na design. Baada ya hapo sasa tunaingia kwenye awamu ya pili ambayo inahusisha barabara mbili ambayo ni ya kutoka Shibutwe inapita Ushirika hadi Ivumwa, kuna nyingine inaanzia Ilolangulu hadi Ikobe. Kwa hiyo kuna sehemu kweli imeharibika, Mheshimiwa Mbunge, kwa hiyo nimelichukua tuweze kuitengeneza sehemu ambayo imekatika. Tulipata taarifa pia kutoka kwa Mheshimiwa diwani, kwa hiyo tunalichukua Mheshimiwa Mbunge.